Lakini nitumie fursa hii pia kuwashukuru zaidi SIDO kama nilivyosema kwa kutualika, lakini pia kuushukuru Umoja wa Ulaya, European Union, kwa kutenga euro milioni 75 kwa kuanzisha mradi huu muhimu sana. Mradi ambao utawezesha baadhi ya majiji na miji kuwa ni miji ya kisasa, lakini pia kuchochea ukuaji wa uchumi kwa watu wajasiriamali wadogo wadogo na uhifadhi wa mazingira. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa European Union. Tuna hakika mradi huu mpaka utakapofika mwaka 2026 malengo ya kuanzishwa kwake yatakuwa yamefikiwa. Nimejulishwa pia kwamba wenzetu wa Tanga wanaungana na sisi katika mradi huu, lakini pia kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo watanufaika pia na mradi huu. Ni mradi ambao pia utagusa maeneo matatu muhimu. Kwanza, kutoa elimu kuhusiana na governance, masuala ya utawala, lakini pia masuala ya mazingira, lakini pia kuwa na miji yenye ustahamilivu. Na ndiyo maana tumeletewa mradi huu. Miongoni mwa mambo muhimu ni uhifadhi wa mazingira. Lakini pia tumejulishwa kwamba SIDO wanayo jukumu la kutengeneza taasisi 100 ambazo zitafanyiwa mafunzo, zitatengenezewa utaratibu mzuri ambao wanaweza kuaccess mikopo au kuaccess fedha kutoka taasisi za kifedha ili waweze kukidhi malengo yao. Lakini end point ni uzalishaji wa ajira 400. Kwa hiyo mimi nina imani SIDO ni taasisi ambayo ni komavu, uwezo wa kufanya kazi hii wanayo. Lakini wito wangu na wanamwanza pia kupitia pia idara mbalimbali za serikali, ofisi za wakuu wa wilaya, tuko tayari kushirikiana na SIDO kubainisha taasisi, vikundi, wajasiriamali, wabunifu ambao wako serious, wanaotaka kupambana na umaskini, wanaotaka kujikwamua, wanaotaka kufikia malengo ili kuweza kutengeneza uchumi imara wa wao binafsi, lakini pia waweze kuchangia katika uchumi wa taifa letu. Mkoa wetu wa Mwanza, moja kati ya mambo makubwa ni habu ya uchumi wa nchi hii Tanzania. Tunatoa sisi au tunachangia mkoa wa Mwanza katika pato la taifa kwa asilimia 7.1. Lakini ni mkoa mkubwa ambao tunakadiriwa kuwa watu milioni 3,600,000. Kwa hiyo ni mkoa wa pili kwa idadi kubwa ya watu ukiachana na Dar es Salaam. Ni mkoa wa pili pia kwa kuchangia pato la taifa kwa asilimia hizo 7.1. Sasa sekta binafsi ambayo pia ni uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili unaweza tu kukuzwa kwa kuimarishwa na kuwekewa miundombinu sahihi. Kwa hiyo mradi huu unalenga kutengeneza miundombinu sahihi ambayo wajasiriamali mkiwemo nyinyi na wabunifu wanaweza kutengeneza ajira ambazo zitaweza kuchochea ukuaji wa uchumi ambao pia utaweza kuondoa umaskini wenu wenyewe wahusika walengwa, lakini pia mtakuwa na mchango katika ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Lakini pia unapozungumzia smart city, hatuwezi kuzungumzia smart city kama mji wetu ni mchafu. Kwa hiyo dhana ya ubunifu katika masuala ya uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana.
Na ni ufadhili wa milioni 75 euro kwa miaka 5. Na Mwanza imefaidika sana au imepata bahati kubwa sana kwa wakati ya miji mitatu ambayo imechaguliwa kwenye mradi huu. Bila kusema maneno mengi sana, hii kwa nini wiki ya ubunifu? Kwa lazima kwamba tuwe na jiji ambayo ni janja na ya kijani, ni lazima tushirikiane na watu ambao kidogo wanafikiria nje ya box.
Wiki ya ubunifu imeanzisha takriban miaka 10 nyuma na inafanyika sehemu nyingi sana. Na tuna heshima kubwa kujua kwamba Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu pamoja na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan watakuwepo nao Tanga tarehe 25 hadi tarehe 30 kwenye shughuli hizi hizi ubunifu. Hayo niliyosema ni kwa lazima SIDO pamoja na Enabel na vile vile Innovate Hub tukasema kwamba ni lazima na Mwanza hii isitupite. Baada ya kusema hayo maneno, naomba nimkaribishe mwezeshaji mwenzetu, organizer mwenzetu, mzee wangu Bwana Bakari Sonkwe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kifupi ni kwamba tumekualika katika shughuli hii uweze kutufungulia hii wiki yetu ya ubunifu, na sisi sote tumejumuika hapa tukiwa tuna kusudi la kufanya mambo makubwa mawili. La kwanza ni kuadhimisha wiki hii ya ubunifu, lakini pili kutangaza ama kufungua mradi wetu huu wa Green and Smart Cities Sasa Program. Mradi huu asili yake umetokana na ufadhili wa European Union kwenye bajeti ya Tanzania, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa shughuli zote zinazohusu maendeleo ya jamii, ikiwa pamoja na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Na ili kutekeleza mradi huu kwa umakini, serikali ya Tanzania pamoja na European Union wameshirikiana kwa pamoja kuzipa majukumu makubwa taasisi tatu ambazo ndio kiini kikubwa cha utekelezaji wa huu mradi. Taasisi hizo, ya kwanza ni Enabel ambayo yenyewe imejikita zaidi kwenye kusimamia shughuli zote ama utekelezaji wa mambo yote yanayohusu usambazaji wa taaluma, yaani skills development, kwa wajasiriamali na watu wa mkoa wa Mwanza. Lakini pia kuna shirika la GIZ ambao wao wamejikita kwenye kuboresha miundombinu na maji safi kwenye mkoa huu. Mbali na hayo, kuna shirika lingine la maendeleo ya Ufaransa ambalo linaitwa AFD. Wao katika mradi huu wa Green and Smart Cities wanashughulika zaidi na uboreshaji wa miundombinu ya masoko pamoja na kuhakikisha kwamba mifumo yote ya taka na mifumo mingine inaboreshwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mambo haya matatu yanapelekea kujenga ama kusambaza taaluma ya kuifanya Mwanza kuwa kijani ama mji nadhifu, lakini pia tunaifanya hii kwanza kwa kuboresha kwa kutoa mafunzo mbalimbali, lakini pia kuboresha mtazamo na fikra za watu kuhusu mazingira mazuri. Mbali na hivyo, mradi pia unajikita kwenye kuhakikisha masoko ya mkoa wa Mwanza yanaboreshwa, ikiwa namna ya yanayofanya kazi, miundombinu na mambo kadha wa kadha. Mbali na mashirika haya makubwa matatu kupewa jukumu la kusimamia mradi huu wa Green and Smart Cities Mwanza, ziko taasisi ambazo pia zimepewa jukumu la kuwa mtekelezaji wa mwisho, ambapo kati ya hizo mojawapo ni SIDO. Na pamoja na taasisi nyingine inaitwa Innovate Hub. Sisi SIDO kwa upande wetu tumepewa jukumu kubwa la kuanzisha taasisi 100 ambazo taasisi hizo zitazalisha ajira 400. Na jinsi ya kutekeleza mradi huo, tutahusika kwenye kutoa mafunzo, lakini kutafuta teknolojia sahihi ambazo zitaweza kutatua changamoto za mazingira, na la tatu, kuwawezesha hizo taasisi kuweza kupata kufikia mifuko ya fedha na hatimaye kuunganisha bidhaa wanazozalisha na soko.